Selous TV, tupo pamoja.
Tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa letu lilijengwa katika misingi ya kuthamini elimu na kuipa kipaumbele cha kwanza katika harakati za kumkomboa Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoendeleza juhudi hizi kwa kuhakikisha elimu yetu inatolewa kwa kila mtu na kwa ubora unaostahili. Aidha, juhudi hizi za kuhakikisha elimu inatolewa hapa nchini zimekuwa zikiungwa mkono na wadau mbalimbali wakiwemo taasisi na watu binafsi, jambo ambalo limesaidia kupiga hatua kubwa katika utoaji wa elimu. Hivyo, Mheshimiwa Diwani wa kata hii na mmiliki wa kituo hiki, nikuhakikishie kuwa kazi hii unayoifanya ni utekelezaji wa sera ya elimu, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na unaunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa fursa wananchi ya kupata elimu. Hivyo ni kazi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea na wakurugenzi wengine wa halmashauri za wilaya ya Songea na Madaba kuwezesha uwepo wa vituo kama hivi katika halmashauri zao. Lakini kwa mkurugenzi wa manispaa kukiwezesha kituo hiki kwa vifaa na utaalamu, ikiwemo kuhamasisha wananchi wa eneo hili kupata fursa hii iliyotolewa bure katika eneo lao.
Kata ya Subira iko pembezoni ya manispaa ya Songea na ina sekondari, ina shule za msingi 5. Kwa hiyo changamoto kubwa wazazi kununua vitabu imekuwa gharama kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo nikaona maktaba hii nikishajenga au nikishaweka maktaba hii nikishaanzisha itasaidia watoto kusoma, hasa wale ambao wanashindwa kununua vitabu madukani ambao gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo itawasaidia kuja hapa kwenye maktaba kusoma na kupata uelewa zaidi na ufaulu ukaongezeka katika maeneo haya.
So kweli sisi tumezoea kusaidia wasichana kwenda shuleni, hata kujenga maktaba, hata kuweka ni NECTA exams kwa online. So sasa sisi tumeona Lihwena anahitaji maktaba, tumeongea kwa John, kwa marafiki, rafiki kwa sisi kwa TETEA, and sisi tulipenda kusaidia kujenga maktaba.
Mheshimiwa Diwani na kamati yote ya maandalizi, lakini na ndugu zetu kutoka Marekani, hongereni sana kwa jambo hili. Mimi niseme ni miongoni nitakao kuja kusoma. Nimeona kuna vitabu vizuri pale, nitakuwa nakuja kusoma, na nimepata taarifa kwamba watu wanasoma bure. Kwa hiyo watoto watakuja na sisi tu viongozi tutakuja tupate historia nzuri ya nchi yetu, na hasa hasa historia nzuri ya Wangoni.
Nafahamu mradi huu ulikuja nao kabla hujawa diwani. Kwa hiyo nakupongeza kwa uzalendo wako na macho ya kuona. Lakini ulipopata ule mradi ungeweza kuupeleka sehemu yote, ukasema mapendo yanaanzia nyumbani.
Kwa jina naitwa Given Ditram Mapunda. Maktaba hii naona, kwa majina naitwa Given Ditram Mapunda. Kwa maktaba hii naona itatusaidia katika masomo yetu, na vitabu pia vitatusaidia kujifunza masomo yetu.
Kulikuwa na changamoto, lakini kwa sasa changamoto hamna, kwa sababu tukitoka shule tunapitia hapa maktaba, tunasoma, tunarudi nyumbani. Tukirudi nyumbani tutakuwa kuna vitu tumeviongeza na kuna vitu bado hatujaviongeza. Ila maktaba tumeiona na ipo vizuri na tumeridhika nayo.